Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi, kwani tunaarifiwa kwamba kwa zaidi ya miezi miwili sasa kundi moja la wavuvi mjini Mombasa bado linalalama kwamba linahangaishwa na halmashauri ya masuala ya bahari nchini KMA. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha kwa kina masaibu ya wavuvi hao.
Vijana hawa wamekuwa wakitegemea uchumi wa baharini kupitia uvuvi wa samaki katika ufuo wa Bahari Hindi, lakini kwa zaidi ya miezi miwili wanadai kupokonywa pato lao.
Kuna boti yetu ilishikwa na polisi. Polisi tukaenda kotini tukapewa oda watuachilie boti yetu. Baada ya oda wakatusukuma kwa KMA. KMA mwezi mzima tumekuja hapa kila siku, nenda kesho, tunaambiwa mwenye kufanya inspection hayuko. Kesho tukikuja tunapatiwa mwingine, huyo naye hayuko.
Tuko tunaomba serikali itusaidie bana. Mahali tumefika sisi tunaona tuko na njaa. Boti yetu ndio hiyo inatusaidia. Hatujui tutaenda wapi. Sisi kama vijana, ukiangalia sisi wenyewe ni vijana wadogo, tumetengeza boti yetu hiyo itusaidie kwa uvuvi, tupate pesa ya kusaidia wazazi wetu, na ndio kama hiyo serikali imezuilia.
Wanadai bahari ilichafuka ndiposa wakalazimika kuingia katika maeneo yasiyoruhusiwa kuvua samaki, kisha wakakamatwa na maafisa wa jeshi la wanamaji katika maeneo ya Mtongwe Likoni, kaunti ya Mombasa.
Sasa hiyo ilikuwa nikienda kama baharini ndio napata pesa ya kukula mimi na familia yangu. Na kwa siku ilikuwa naweza toka na hata shilingi 40,000 tukiwa na wenzangu. 40,000 si ni pesa ya kuganya mimi na wenzangu tukapata chakula nyumbani. Na sasa tuko kama miezi mitatu minne hatujafanya kazi, hatuendi baharini. Tutakula nini sisi vijana?
Kufanya inspection amemaliza, akasema mweze ondoka na boti yenu, tukaondoka. Kufika katikati tukafuatwa tena na polisi, wakatushika, wakatuweka ndani. Tulivyoonyesha court order wakatuachilia. Akasema sasa nataka mtu akemee alete barua ya release order. Tumekuja hapa kila siku, kesho kesho kesho, barua haijatoka. Sasa tunauliza serikali, haki yetu sisi wavuvi iko wapi? Tukiwa MRC wanasema sisi ni wabaya, tukiingilia kwa uvuvi tuko wavuvi wanasema ni ubaya pia. Sasa tufanye nini sisi?
Juhudi za kutafuta mwafaka zimekuwa zikiendelea kati yao na shirika la wavuvi nchini pamoja na halmashauri ya masuala ya bahari nchini KMA, ila wanadai licha ya wao kutimiza matakwa yote bado hawajapata mashua zao. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.